Tukiwa tungalipo kwenye masala yanayofungamana na mashujaa na watu ambao wamesimama kidedea katika taifa letu la Kenya, maafisa wa polisi hushikilia wajibu muhimu sana katika kuimarisha usalama wa taifa na raia na hata mali kwa ujumla, kando na kuhakikisha kwamba kuna utulivu na amani humu nchini. Lakini je, umewahi kuwachukulia vipi au kuwatizama kama mashujaa? John Juma anaripoti kumhusu afisa mmoja wa polisi ambaye ni shujaa, kwani aliamua kutumia maneno katika kutuliza ghasia badala ya kutumia mtutu wa bunduki.
There is respect to life. Na kwa sababu Mungu alitupea uwezo wa kwamba tuweze kuchunga maisha ya wananchi. Wakati hiyo niliona ya kwamba nikitumia nguvu pengine nitaumiza watu wengi, na pia wale askari nilikuwa na wao pia wanaweza kuumia on that process. So I used my initiative to see that I beat this war kutumia maneno.
Kuongea ndiko kusikilizana na maneno matamu humtoa nyoka pangoni ni methali ambazo zinaweza fikiriwa kuwa kinaya kwa afisa wa kupambana na ghasia GSU, lakini ndizo mbinu ambazo Joseph Musyoka Nthenge aliyekuwa kaimu superintendent wa polisi alitumia kutuliza vijana waliokuwa wakiandamana na kuzua fujo mjini Nairobi wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Kwa nini tuchukue mikono kazi ya mtu mwingine tunataka kuifanya? Sawa sawa. Na hii Kenya tumeijenga kwa muda mrefu. Kwa nini tunataka kujaribu in one day? Msitake tupigane. Mimi sitaki vita.
Mazungumzo ambayo hayakuleta utulivu pekee bali pia yalimpa sifa, tofauti na wenzake waliokata kauli kuwa dawa ya moto ni moto. Japo Nthenge hajaorodheshwa miongoni mwa mashujaa wa Kenya,
Wakati nilifanya ile kazi na nikatambulika, nilipewa tuzo ya shujaa wa mwaka wa 2008 na United Nations Person of the Year.
Umoja wa Mataifa umeshamtuza kuwa shujaa aliyetumia mbinu ya mazungumzo kuleta utulivu na amani.
It's a message to the people, to the government, that it should recognize its own people before they are recognized elsewhere. So nashukuru kwa sababu nilipewa hilo tuzo, na pia mwingine pia atafutwe apatikane, na atapatikana bila shaka.
Leo hii taifa linaposherehekea siku ya mashujaa, Nthenge ni kamanda wa polisi kaunti ya Kilifi. Anakariri kuwa mazungumzo ni silaha bora zaidi ya silaha zote kuleta suluhu katika jambo lolote, na huo ni ushauri wake kwa polisi wenzake.
It is not always you resort kupigana. Resort to dialogue first, and then you bring this person closer to you so that you can get what you want from him.
Hata anapoendeleza shughuli zake afisini na kutoa ushauri kwa wakuu wengine wa polisi walioko chini yake, Kamanda Nthenge na maafisa wake wanahitajika kuonyesha ushujaa zaidi.
Let us all embrace peace to see that kila mwananchi katika nchi yetu ya Kenya anaishi kwa amani.
Shujaa ni wewe na kazi uifanyayo na jinsi uifanyayo kwa njia bora, si kuleta manufaa kwako mwenyewe, bali kuleta manufaa kwa jamii na sifa kwa taifa na ulimwengu kwa jumla. John Juma, KTN, Kilifi.